Tuweze kufuzu nusu fainali. Kwa nini Simba tuwe sisi wa kuishia robo? Simba ni timu kubwa, Simba ni klabu kubwa, Simba ni nembo kubwa, inajulikana Simba hii taifa zima. Simba ni timu ambayo hapa kija mtu toboe. Leo dakika 6 sisi tunaruhusu goli, ni mistake. Tukiangalia sisi viungo wamekufa, yani kiungo sisi dakika za mapema kiungo kapotea.
Mary, unatamani nini kifanyike ili Simba irudi kuwa bora ambayo unatamani kuiona?
Mimi kwa sasa hivi sitamani kwamba Simba iwe bora kwa sababu tushapoteza vingi sana. Tushaona kwamba tuna mapungufu baadhi ya timu yetu. Tushaona kwamba sisi tuna mapungufu labda sehemu, labda eza viongozi au wachezaji. Tunasubiri labda ligi iishe. Yaani mpaka sasa hivi sisi tunajikabidhi kwamba ligi iishe, watu wakae chini. Eza viongozi wakae chini na kutafakari kwamba ni nini ambacho kimekumba Simba. Simba tulikuwa na wachezaji wazuri. Simba ilikuwa na viongozi wazuri. Simba ambayo ilikuwa ikicheza unaona kabisa hii Simba inajituma. Simba ilikuwa inacheza unaona kabisa hii Simba inapambana. Lakini kwa sasa hivi Simba tunakuja uwanjani kwamba tumepoteza matumaini. Blaza, hii kwa lazima. Watu wamefunga, Wakristo kwa Waislamu. Watu wamefuturu ndani maji, unakuta mtu kabisa ana maji. Mimi blaza, unaona hapa nina naftari yangu nimenunua 7,000. Sijakula kwa sababu nina pressure na timu yangu kwamba timu yangu ipambane ipate matokeo niweze kula vizuri. Timu ikipoteza kila kitu mwanangu, mwelekeo unapoteza. Hapa sasa hivi tuko uwanjani tuelekee tunaelekea wapi? Yaani kila kitu kimepotea. Simba ndo kila kitu. Timu ndo kila kitu. Timu ndio furaha. Timu ndio furaha ya wananchi. Timu ndio furaha ya kila kitu. Mashabiki wote wa Simba wanaingilia Simba. Leo watu wako mikoani wanaiangalia Simba kwamba je, Simba itafanyaje jinsi juu ya Waarabu. Mwarabu itakuwa hapa tumfunge 3 kwake, tukienda tunapigana kiti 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 kisema cha watu mpaka dakika 90.